MZEE CHEMBELA wa Kibuyu,
Wanaume tunaenda kucheza na wavulana leo, ongeza.
ndugu yangu, katili sana wewe.
Nasema hivi kwanza, ukishasema MZEE CHEMBELA wa Kibuyu kwamba uwataje Simba ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umeona? Simba ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umeona? Ehe, unasemaje mjukuu wangu?
Nakwambia wewe katili sana.
Ukatili ndio unaotakiwa kwa mtoto wa kiume. Ukatili kwa mtoto wa kiume ndio unaotakiwa babu. Ukiwa legelege ina maana utakuja kuchukuliwa hata mkeo ndani. Lazima uwe katili. Sisi tunacheza mpira. Sisi hatupigi kelele kama yule ndugu yangu Ali Mikoi bracket Kisugu. Yule anapiga mikelele sawa sawa na Mwimba Mkinda. Umeona hiyo? Mwimba Mkinda anaweza kaimba sana akapewa kanga ya mama yako anavaa, yule mboni baba hivi vipi rafiki yake, kumbe sio rafiki yake. Umeona? Simba hawana uwezo wa mpira bila kubebwa.
Chembela.
Mimi ndo nakwambia. Mimi ndo nakwambia. Bracket mzee wa Kibuyu mimi. Watu wote wanajua Dar es Salaam sasa hivi. Bila kubebwa Simba hatoki. Sasa sijui unaniulizaje si. Jana kachukua Hamsa. Jana kachukua Hamsa.
Kwa jana hajabeba.
Ha? Refari kaondoka na matatu jue. Kaondoka na magoli matatu ya Yanga refari. Huo ni ukweli. Umeona zilokubali 5. Sasa ndio hicho ninachokwambia Simba 8 zile.
Kwa hiyo angekuwa nani?
Alafu zile goli yule Manula mimi wanasema wamemuonea. Wamemuuzia kesi sio yake, yeye sio aloua. Aloua alisalimu. Ndio alikuwa anatakiwa afungwe miaka 7 au 8. Umeona hiyo? Lakini sasa wamemweka yule jamaa, wamemuuzia. Umeona hiyo? Lakini mimi nakwambia na kurudia tena leo. Yanga ndiyo bingwa. Nilishawahi kusema na nikawaambia Yanga ndiyo bingwa.
Lakini MZEE CHEMBELA ligi bado mbichi.
Nakwambiaje? Sura ya ubingwa inayotoka jana. Sura ya ubingwa imetoka jana. Wewe hebu niambie, haya wenye uwezo wa wakubwa wakubwa wangapi waliopigwa na Yanga? Unawajua? Azam kafa. Umeona hiyo? Singida Big Star kafa. Umeona hiyo? Yule nani Makonde kutoka kule naye kafa. Jana tumemmalizia mama yao. Sasa kuna nani tena zaidi? Hebu niambie nani anaweza kumzuia Yanga sasa hivi? Eh? Watu kafungwa na EF, kafungwa na EF. EF akifunga Yanga ujue ndo kawafungulia njia ya ubingwa. Kwa sababu hawa wengine kawachongea. Na hata mwaka juzi yule ilikuwa vile vile aliwachongea wenzie, wakapigwa pigwa, matokeo yake naye akaja taifa akapigwa.
Wewe unataka useme kwamba EF ni bora kuliko Simba?
Nani?
Kwa sababu EF imekufunga.
Wewe unaonaje? EF wewe katika akili yako inakupa EF na Simba nani zaidi? Wewe kama mwandishi wa habari au wenzio hao, EF na Simba nani zaidi?
Simba sio juu kwa msimamo.
Angekuwa jua angepigwa 5 pale. Ni mara yangu ya kwanza kumuona Mohamed Shabalala analia. Yaani ni mara yangu ya kwanza kuongea hawezi. Umeona, anataka kugombana na goalkeeper, anataka kugombana na wenzie. Babu wale watu watatu wa pale mbele wale wa Yanga wale. Wewe wale watu achana nao. Tafuta vitu vingine lakini wale watu achana nao. Wale watu hatari. Na ukiweza kuamudu wale tu, game umeshinda. Umeona? Na kama uamini, subiri, sisi tunakwenda huko Uarabuni. Tunaenda kupiga na wale wa Manga wale. Kwa sababu washakuwa sasa hivi wanatetemeka.
Hali hali.
Hasa anatoka na loan kapigwa Hamsa, unasemaje? Yeye atakuwaje? Anasema yule nimetoka naye draw, nimecheza ninapocheza draw. Leo Yanga kampiga 5, mimi itakuwaje? Anajiuliza mimi itakuwaje? Ndio maulizo yake anapojiuliza yule, mimi itakuwaje? Leo Kisugu hayupo. Umeona Kisugu hapo? Sasa bla bla sio mpira.
Useme kakimbia.
Sasa yuko wapi? Yuko wapi? Hata kama ndo kaja yuko hapo, hapo ndo maskani yake. Aje hapa atoe ushahidi ule alikuwa anauongea hapa. Umeona? Watu wausikie au waombe radhi, watu wasikie. Alafu sasa nakwambia neno moja. Ujumbe mimi nasema uutoe ili umfikie yule Salum Try Again. Amwambie yule mtoto swala la kutuambia sisi wazee hivi aache.
Mtoto yupi yule?
Yule Kibu Denis yule aache.
Kibu mkandaji.
Aache mkataji nani yule bana, aache. Hii habari aache kabisa. Sisi watu wazima, sisi tunaweza kumzaa yule. Huwezi kutuambia hivi.
Bora mashabiki wa Simba, baadhi ya watu wa Simba wanakuambia kwamba mchezo wa jana ule, yani kama kuna Vitu vingi vimefanyika. Kwanza Yanga aliingia uwanjani kwa kutumia mlango mwingine. Yaani kama kuna ukibuyu kibuyu wa MZEE Chembela ulifanyika.
Unataka kuniambia kwamba mtu akiingia mlango wa uani haingii chumbani kwake? Wewe nakuuliza, umerudi kazini, umepitia mlango wa uani, chumbani kwako uingii? Au unaingia? Jezi kavalia wapi? Ha? Kaingilia uani sawa, tunakubali. Lakini chumbani kwake kaingia. Unasemaje sasa? Babu, kwenye msiba kila kitu kinasemwa. Yule kalogwa, yule siji kafanya hivi, yule siji kafanya hivi, lakini hamna chochote. Uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio umemchukua yule marehemu. Hamna uchawi, hamna chochote. Mimi ndio nakwambia. Uingilie uani, uingilie mbele, siku ya kufa kufa tu. Umeelewa? Siku ya kufa kufa tu. Kwa hiyo Simba jana wamekufa goli 5. Tuanze na topic nyingine. Sijui kama yule Bryson ataendelea pale. Sijui kama yule Bryson ataendelea pale. Kwa sababu nikwambie dabi ya Yanga na Simba sasa hivi ishakufa. Sasa hivi kuna dabi ya Brazil na Argentina. Hiyo dabi ya maisha duniani kote.
Unataka kusema kwamba anaondoka?
Ha? Sasa hivi kuna dabi ya Argentina na Brazil. Sio Yanga na Simba, Argentina na Brazil. Nani zaidi? Watu wanasema toka kaja yule hajapoteza hata mechi moja. Mechi moja unakwenda kufungwa goli 5, wewe unasema wewe kocha, mechi moja. Ha? Wewe kocha gani? Mechi moja unafungwa goli 5. Kwa hiyo ndio hivyo ninavyokuambia mdogo wangu, sisi tunashukuru alhamdulillah rabbil alamina, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aliyekufa ndo kafa na sisi yetu atapata.
Bwana MZEE Chembela, yule Pacome Zouzoua unamzungumziaje pale Yanga?
Kwanza usimuite jina hilo. Yule anaitwa profesa. Yule anaitwa profesa. Sio hilo jina unamuita wewe, hilo jina unamkosea hilo. Yule profesa. Ushanielewa? Ona kidole kule kwa rafiki yako. Yule anaitwa profesa. Mimi bwana sina zaidi, maana naweza nikaongea hapa mpaka nikaongopa. Lakini nasema Simba waache midomo, wacheze mpira na wabadilishe wachezaji. Mohamed na yule mwenzie baba nani, baba Esther, washakwisha wale.
Wazee.
Wazee washakwisha, wamechoka. Hiyo mimi nakwambia watamlaumu kocha, watamlaumu kila mtu, lakini wamechoka. Wamechoka kabisa. Waachane na hiyo habari. Unaona?
Bwana MZEE Chembela, shukrani.
Nasema alhamdulillah rabbil alamin. Ikiwezekana tuende Msimbazi tukaanue Tanga leo. Leo tukaanue Tanga Msimbazi. Hiyo ndio muhimu kabisa.
Msiba mzito.
Msiba mzito sana ule. Ule msiba mzito, Swahili Masiala mdogo wangu, msiba mzito. Lakini mimi nakuhakikishia, nakwambia tena leo, Yanga ndiyo bingwa. Kwa hali na mali, Yanga ndiyo bingwa. Na sura ya ubingwa inaonekana jana. Mechi ya pili nampiga vile vile. Nakwambia mimi nampiga. Ndio nahakikisha kwamba nachukua ubingwa, nani nimemfunga. Yule nampiga. Kwa hiyo waache maneno maneno, wacheze mpira. Ukikutana na Kisugu mwambie Kisugu achana na maneno, piga cheza mpira. Sawa?
Bwana MZEE Chembela, shukrani.
Shukrani mdogo wangu. Lakini kuna watu wanafanya kazi baada ya ushindi ndo anaingizwa yule. Anachezea mipira, anaruka, anafanya kila kitu, anawafurahisha watu walikuwa jukwani.
Onyesha burudani kidogo.
Lakini wanataka kuchagua watoto wa kiume. Hey! Kuna kuchagua watoto wa kike. Tena ukimwona na Masatu msalimie, mwambie kwamba ile ndo Dar es Salaam Young Africa.